Chuo cha St. Joseph kilikuwa na changamoto, na katika zoezi la kuhamisha wanafunzi wa chuo hicho kampasi ya Arusha, ilibainika kuwa walikuwepo wanafunzi ambao walidahiliwa kujiunga na digrii ya ualimu kwa masomo ya sayansi wakati hawakuwa na sifa stahiki. Wanafunzi hao walikuwa wamemaliza kidato cha 4 wakiwa na ufaulu hafifu, ambapo mwanafunzi wa kidato cha 4 aliyepata D katika masomo manne tu alikuwa anadahiliwa kujiunga katika chuo kikuu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la kusikitisha zaidi ni kuwa katika kudahili wanafunzi hao ambao walikuwa wanachukua digrii ya ualimu wa sayansi, masomo ya msingi ambayo wanafunzi hao waliyasoma hayakuzingatiwa kabisa. Kwa mfano, wapo wanafunzi waliokuwa wamechukua mkondo wa biashara, yaani masomo ya commerce na bookkeeping, lakini walidahiliwa katika kusoma digrii ya ualimu wa sayansi. Aidha, wapo wanafunzi ambao hawakuwa wamechukua kabisa masomo ya sayansi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa wizara yangu, tunaposema sayansi tunamaanisha fizikia na kemia au physics na chemistry. Hiyo ndio maana ya sayansi. Masomo ya biology na hisabati au biology na mathematics, hayo ni masomo ya lazima kwa kila mwanafunzi. Hivyo basi, anayechukua masomo ya sayansi hawezi kuhesabika kwa kigezo cha kuchukua biology na mathematics, kwa sababu hayo ni masomo ya lazima kwa kila mtu. Hata yule anayechukua sanaa ni lazima asome biology na mathematics. Kwa hiyo mapungufu ambayo yamejitokeza ndio hiyo, pamoja na kwamba mtu ambaye hajachukua masomo ya sayansi wa kidato cha 4 lakini alidahiliwa kwenda kusoma digrii ya ualimu wa masomo ya sayansi. Vile vile wapo wanafunzi ambao walikuwa wamechukua masomo ya sayansi lakini walikuwa wamefeli katika masomo hayo, lakini wakawa wamedahiliwa kwenda kuchukua masomo ya digrii ya sayansi. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na Tume ya Vyuo Vikuu kubaini udhaifu wa sifa za wanafunzi hao, tume imefuta udahili wa wanafunzi hao. Na Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kwanza kwamba tume ilipokuwa inatangaza mara ya kwanza kufuta udahili wa wanafunzi hao, walikuwa hapo wanafunzi 424. Lakini hata hivyo zoezi la uhakiki limeendelea, na Mheshimiwa Naibu Spika, wanafunzi ambao wamebainika wamefikia 489. Na Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hii swala nilielezee vizuri. Ninaposema wanafunzi 489 hawana sifa, sina maana kwamba hawana sifa za kuchukua degree. Hawa wanafunzi wamepimwa kwa vigezo vya kuangalia sifa za kuchukua mafunzo ya cheti cha ualimu. Kwa maana hiyo, hawa wanafunzi ambao walikuwa wanafanya mafunzo ya degree ya ualimu kimsingi hawana hata sifa hawa 489 ya kuchukua mafunzo ya cheti cha ualimu. Wanafunzi wengine waliobaki tunaosema wana sifa, si kwamba wana sifa ya kusoma degree, lakini wana sifa ya kusoma cheti cha ualimu, na wizara haina pingamizi kama mafunzo yao yataishia katika ngazi ya cheti cha walimu. Kwa hiyo nilikuwa nimeona niliweke vizuri kwamba sio kwamba hawana sifa za kuchukua degree, hawa hawajafikisha hata sifa za kuchukua cheti cha ualimu ambayo ndio ngazi ya chini kabisa ya sifa za ualimu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wanafunzi hawa wanadahiliwa mara ya kwanza mwaka 2013-14, sifa ya chini kabisa ya kujiunga na cheti cha ualimu ilikuwa ni pointi 27. Kwa hiyo hawa wengine walikuwa na pointi 31 division 4. Kwa hiyo hata kwenye cheti cha walimu walikuwa wastahili. Spika, kutokana na dosari hiyo ambayo wizara yangu imesikitika sana, serikali imechukua hatua ya kuivunja kamisheni ya tume ya vyuo vikuu na kuwasimamisha kazi watendaji wanne ili kupisha uchunguzi ambao Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, unaendelea kufanyika sasa hivi. Na tunataka kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti uchunguzi wa kina, kwa sababu haiwezekani elimu ikafanya sasa ndio sijui niseme ni shamba la bibi au elimu inafanya ni kitu gani? Yaani watu ambao hawana sifa tunawapeleka wakachukue walimu, alafu watamfundisha mtoto wa nani? Kwa hiyo uchunguzi wa kina lazima ufanyike, na Mheshimiwa Naibu Spika, wote watakaobainika kuhusika na jambo hili, hatua kali za kinidhamu na za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.